Ona wote kwamba Mheshimiwa Rais amechukua uamuzi kwamba kutakuwa hakuna lockdown. Mimi kama mfanyabiashara na mwekezaji na ninaendesha viwanda pamoja na biashara hiyo, mimi naunga mkono 100%. Kama kungekuwa na 100 kwa 200 ningeunga mkono na lile. Kwa nini? Kwa sababu janga ya corona au ugonjwa wa corona, tujiulize kitu kimoja. Je, ina kinga au haina kinga? Sasa kama jibu haina kinga ni kitu kingine, lakini kama ina kinga, tatizo liko wapi? Kwa mfano wote umeshuhudia na umepita katika mashini ile ambayo tumepuliziwa dawa. Siku za nyuma zilikuwa hazipo, lakini sasa zile dawa inaua virusi. Na Tanzania tunaweza tukafanya kazi vizuri tu bila matatizo. Kipato chake cha kila siku, mtu kama huyu ataenda wapi? Kuna mtu anauza tangawizi na kahawa, anazunguka na birika yake ili aweze kupata kitu chochote na aweze kupeleka nyumbani akala na familia yake. Mtu kama huyu ataenda wapi? Kuna madereva ambayo fani yao ya kuendesha magari, wanategemea kwamba wao wakiendesha gari, wakipiga safari, wakipata posho, na huu posho ndio watafikisha familia yao. Na sisi adui wetu ni watatu: ujinga, maskini na maradhi. Wote tunajua kwamba serikali ya awamu ya 5 ilivyo invest au kujiwekeza kwa Watanzania wetu, na wanasomeshwa shule bure. Hiyo ni nini? Ni kupiga vita ujinga moja kwa moja. Tuunge mkono serikali jamani, inatujali sana. Sasa umaskini hivi, ukijifungia ndani, wote tukijifungia, umaskini unaongeza au unaipiga vita? Na maradhi ndio hivyo, unaona hadi mkuu kaweka maski na nyinyi wote wamevaa maski. Kila ugonjwa ikija, bahati nzuri kuna tiba na kuna hakuna tiba. Hii ugonjwa hakina tiba, lakini ina kinga. Kwa hiyo Watanzania wakielimishwa wanaweza wakafanya kazi na huku wakijikinga wakaenda vizuri tu. Kinachotakiwa ni uhamasishaji na elimu.
Lakini ukweli janga la corona sio janga la mzaha, ni janga ambalo kila mmoja wetu ana wajibu kwa nafasi yake. Janga hili haliangalii vyama vya siasa, haliangalii dini, haliangalii urefu, haliangalii umri wala kiwango cha uchumi ulichonacho. Janga hili la kwetu sisi sote, tuna wajibu wa kushikamana na kupigana. Kama jinsi wafanyabiashara ambavyo umeona. Sasa leo kama corona hii tungesema watu wafungiwe ndani kama rais alivyo, jinsi watu wa upinzani wanavyosema. Hivi sukari hii tungeipata wapi? Mahitaji haya yangetoka wapi? Tuna madawa, tuna watu ambao wanafanya kazi kwenye viwanda, kwenye taasisi mbalimbali. Wapo watu ambao mlo mmoja kwa siku ili yale siku hiyo lazima atoke ndani. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira na kuyatafsiri kulingana na hali ilivyo, tujitahadharishe na tuchukue kinga. Amezungumza vizuri kwamba hapa ugonjwa huu hauna tiba, lakini kinga ipo. Kinga ni pamoja na kufuata masharti ya kitabibu ambayo tumepewa. Mengine tutazidi kuelimishana na tunaendelea kutoa elimu sambamba na mambo ambayo tunaona yanaenda kinyume na sheria na kinyume na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambavyo amekuwa akielekeza mara kwa mara kuweza kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani, utulivu, mshikamano, lakini pia maslahi ya nchi kwa maana ya usalama wa nchi yetu, uchumi wa nchi yetu, afya za watu wetu, uhai wa watu wetu unakuwa ni kipaumbele kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Dr. John Pombe Magufuli anaisimamia muda wote, kwamba wajibu wa kwanza wa serikali utakuwa ni kuangalia maslahi ya watu wake, lakini pili, serikali itapata madaraka yake kutoka kwa wananchi. Lakini vile vile ibara hiyo inaeleza wananchi watakuwa na haki ya kuiwajibisha serikali, na ndio maana unaona tunawajibika, rais wetu anawajibika, haijalishi kokote aliko, anachapa kazi usiku na mchana.
Unapomwona mkuu wa wilaya amekuja hapa, maana yake ndio mwakilishi wa rais. Ukimwona mkuu wa mkoa yuko kule, ni mwakilishi wa rais. Ukiona kiongozi yoyote kwenye serikali hii, hata wewe mwenyekiti wa mtaa, ni mwakilishi wa rais. Sasa unataka rais awe kila sehemu? Ndio nilisema ni uzumbukuku na kutokujua mambo. Wanafikiri kwamba rais aende kila sehemu. Bahati nzuri rais wetu yuko nchini na anaendelea kupambana na amekabiliana na vita kubwa ya uchumi iliyokuwepo, vita ya magonjwa, lakini vile vile ni kama Mungu alimuongoza rais wetu katika kuingia kwenye awamu ya tano. Jambo la kwanza kabisa lilolipa nguvu kubwa na kipaumbele, mnakumbuka alijenga hospitali nyingi sana, zaidi ya 375, vituo vya afya, hospitali zikapandishwa hadhi kuwa za rufaa, miradi ya maendeleo mnaifahamu kila sehemu. Hatuwezi kumruhusu shetani corona atuzuie sisi kufanya kazi, azuie watu kuendelea. Maanake tutakuwa tumenyoosha mikono na kusalenda sasa corona tuchukue roho zetu. Haiwezekani. Kazi lazima ziendelee, masharti ya kiafya lazima tuyafate, na uchapakazi unaendelea kuwa pale pale. Ligonjwa hili litapita kama magonjwa mengine ambavyo yamepita. Ndugu yangu Bulamari, kwa sababu umezungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wenzio, endelea kuchapa kazi. Nakushukuru sana. Tulikuomba sasa, kwa sababu stoko iliisha, tukaomba Dodoma utusupply tena, umetusupply mzigo wa kutosha kwa bei elekezi ya serikali, na sisi tunataka kwa kweli tuhakikishe hata huko madukani watu wasipate shida ya sukari, watu wasipate shida ya maisha yao. Tiba zinaendelea, madaktari hatutafunga hospitali hivi, na madaktari wetu wote wakikimbia hospitali huko hali itakuwaje? Kwa hiyo sisi tuelezee tena kwamba muendelee kutuletea shehena za sukari popote pale tunapopata changamoto, muendelee kusupply bila kuogopa. Rais anawapa mkono wa heko, muendelee kufanya kazi, ili mradi tu hamvunji sheria, mnafata taratibu zote za nchi yetu. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Watanzania wote. Sisi tunaendelea kufanya kazi. Kama mimi nitaogopa, nitajificha ndani, mkuu wa wilaya, sitaki kuja kujua kuhusiana na bei na kadhalika, nani aje afanye jukumu hilo? Kama mimi nitaogopa kufa kwa corona, ni bora nife kwa corona nikiwapambania Watanzania kuliko kuja kufa kwa uzembe wa ugonjwa wa ukimwi au kufa kwa magonjwa mengine ya aibu. Mnayafahamu vizuri.